Karibu katika makala ya afya yako. Mimi ni Vincent Kimutai. Wiki hii tunaangazia umuhimu wa kufanya mazoezi au workout. Watu hufanya mazoezi kwa sababu mbalimbali, kwa ajili ya kazi, afya, kwa kujipumzisha, mashindano au kwa ajili ya kuboresha mionekano ya miili yao. Kiwango cha mazoezi unayotakiwa kuyafanya kitategemea sababu yako ya kuyafanya. Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza ufanyaji wa mazoezi kila mara kama njia bora ya kuimarisha afya. Kulingana na shirika hilo, takriban watu bilioni 1.9 wanaugua ugonjwa wa sukari ama uzito wao kuongezeka maradufu miongoni mwa magonjwa mengine kutokana na ukosefu wa mazoezi. Kuna sababu nyingi zinazoweza kusababisha mtu kutofanya mazoezi. Baadhi ni maradhi, kutoyapa mazoezi ya mwili kipaumbele, ukosefu wa maarifa na kadhalika. Mazoezi ni kitu kizuri ambacho wachache wanakifahamu na pia ina manufaa mengi sana kwenye afya ya binadamu. Kwanza, mazoezi ya kila wakati yanatusaidia kujikinga na maradhi, yakiwemo maradhi ya mishtuko wa moyo, high blood pressure pamoja na ugonjwa wa kisukari miongoni mwa maradhi zingine. Pili, hupunguza uzani wa mwili na mafuta mwilini. Sote tunajua tunapofanya mazoezi, baada ya muda utajisikia mchovu kweli kweli, ambapo unatokwa na jasho, kuhema sana na kadhalika. Haya yote ni matokeo baada ya kufanya mazoezi la kukimbia. Unapofanya mazoezi, unachoma kalori au calories mwilini na hatimaye kupunguza mafuta. Kama wewe ni mnene na una uzani mkubwa wa mwili, huu ndio wakati wako wa kuanza kufanya mazoezi ya kukimbia. Tatu, boresha utendaji kazi wa ubongo na kuongeza uwezo wa mtu kufikiri. Inaaminika mazoezi ya kukimbia husababisha ubongo kuzalisha homoni itwayo endorphin, ambayo huibua hisia za furaha na kumfanya mtu hawe katika hali ya kuwa na raha na mwenye mawazo mazuri. Pia inamfanya mtu kuongeza ujasiri wake na kujiamini na kujikubali mwenyewe na kusababisha msongo wa mawazo kupungua. Nne, kupunguza pressure. Mazoezi husaidia kudhibiti mishipa ya damu na pia kuchangia kudhibiti pressure ambayo ni athari kubwa kwa mpigo wa moyo. Na mwisho, husaidia kupata usingizi mtulivu. Mazoezi husaidia mwili kutulia, kwa hivyo kuchangia kuwa na usingizi mtulivu. Usingizi husaidia kurekebisha sehemu za mwili na pia kuzipa nguvu za kinga ya mwili. Hayo tu ni baadhi ya umuhimu wa mazoezi miongoni mwa zingine. Hata hivyo, kwa ajili ya kuwa na afya nzuri, inashauriwa kuwa mtu mzima apate mazoezi yasiyopungua saa 2.5 kwa wiki. Aerobic exercise ni mazoezi yanayofanya mapigo ya moyo kufikia asilimia 70 hadi 80 ya kikomo cha mapigo yake. Msingi katika ufanyaji wa mazoezi ni kufanya kwa kiwango cha kutosha na kadri inavyowezekana. Hayo tu ndio tuliyokuandalia kwenye makala ya afya yako wiki hii. Mimi ni Vincent Kimutai.